While choosing your roof. A durable roofing system will be cost effective and cheaper in the long run.
Paa letu litadumu kudumu.
Paa isiyoharibika kwa urahisi na itakayodumu kwa muda mrefu zaidi. Dumu ZAS, mabati inayodumu kudumu. Bidhaa bora kutoka Mabati Rolling Mills.
This is KTN News.
Mtazamaji popote ulipo, alasiri njema, tukitumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, saa zima la kukuletea taarifa ambazo tumeweza kukuandalia na vile vile taarifa tutakazozipata kwa njia moja kwa moja kutoka wanahabari wenzangu. Kwa mfano, hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari Jeff Kirui akiwa katika maeneo ya kaunti ya Kericho, na vile vile tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko katika kaunti ya Uasin Gishu kule, na vile vile mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo pia tutakuwa nao. Kumbuka leo ni siku kubwa katika chama cha Jubilee. Shughuli yao ya kura ya mchujo ilikuwa ianze, lakini katika baadhi ya maeneo shughuli hiyo inaendelea kwa sasa, lakini maeneo mingi sana, mtazamaji, shughuli hiyo haikuweza kuendelea kutokamana na changamoto mbalimbali kutoka maeneo ambayo tutawaletea. Pia tutakuwa tuwaelezea baadhi ya changamoto ambazo zimepelekea shughuli hiyo kidogo tu kukwama katika maeneo hayo. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN, 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Moja kwa moja tuanze na vidokezo. Uchaguzi wa mchujo wa Jubilee watibuka katika kaunti za Uasin Gishu na Embu, wagombea wakidai kuwa kuna mwingilio kutoka nje. Ghasia zazuka katika kaunti ya Bomet, wagombea wakilalamika kuhusu mchakato upigaji kura. Na bodi ya uchaguzi yafutilia mbali shughuli ya mchujo wa chama hicho cha Jubilee katika kaunti ya Kajiado. Na mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Moja kwa moja, wacha tuanze taarifa zetu katika sehemu ya Kericho kule ambako kura ya mchujo katika kaunti ya Kericho kupitia chama cha Jubilee imeahirishwa hadi siku ya Jumatatu. Kauli hiyo ilitokana na makubaliano ambao wameelewana wagombezi wa nafasi zote na kutangazwa na gavana wa kaunti ya Kericho Profesa Paul Chepkwony. Kuahirishwa huko, mtazamaji, kulitokana na changamoto ambazo zinazoikumba chama cha Jubilee kufikia sasa. Tunaungana na mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui kwa taarifa zaidi kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kericho. Nadhani Jeff unanipata vyema kabisa. Labda ungeanza tena kutuelezea kufikia hivi sasa ni saa 10 na dakika 4 saa za Afrika Mashariki, kunaendelea nini sehemu ambayo uko? Jeff Kirui, nadhani unanipata vyema kabisa kutoka hapa jijini Nairobi. Labda utuelezee tu kunaendelea nini kufikia hivi sasa na lile zoezi la kura ya mchujo katika chama cha Jubilee kaunti ya Kericho. Jeff, nadhani kidogo hapo kuna matatizo ya mawasiliano, manake nadhani haunipati vyema. Sijui kama unanisikia hivi sasa, labda utuarifu tu kunaendelea nini katika shughuli hiyo ya kura ya mchujo. Na mtazamaji, kumradhi hapo kidogo mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui nadhani hanipati, mawasiliano hapo yanakatakata, kiwingu nadhani huko kinaanza kushikana. Aliniarifu hapo awali kama ni kwamba kunaweza nyesha, lakini tutaendelea kumtafuta ili pia atupe taswira kamili ya namna zoezi hilo la uchaguzi ama kura ya mchujo limepelekea hadi kuahirishwa.
Baadaye hadi siku ya Jumatatu atatuelezea kwa undani zaidi kinachoendelea, na vile vile nadhani atakuwa na mmoja wa wagombezi katika sehemu hiyo ili kutupa pia hisia zake. Lakini hivi sasa mtazamaji, nadhani itakuwa vyema tukielekea hadi katika sehemu ya Uasin Gishu kule ambako shughuli ya kura ya mchujo katika kaunti ya Uasin Gishu pia ilisimamishwa baada ya kuanza kwa changamoto mapema hii leo asubuhi baada ya wagombezi wengi kukutana na kuja na uamuzi kama huo wa Kericho. Hata hivyo, mgombezi katika nafasi ya ugavana Zedekiah Bundotich hakuwepo kwenye mkutano huo, na duru zinaarifu kuwa anakusanya wafuasi wake alafu baadaye aandae mkutano wao. Viongozi hao ambao waliongozwa na gavana Jackson Mandago walipotangaza kauli hiyo. Hivi sasa basi tunawasiliana naye mwanahabari Elvis Kosgei akiwa katika eneo la Eldoret pale kaunti ya Uasin Gishu ili atupashe na habari zaidi. Nadhani unanipata vyema kabisa Elvis.
Naam, na kupata kwa njia iliyo safi ya Limanzu, na kama ulivyotaja, kwa kweli siku ya leo ingekuwa siku kubwa katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini kutokana na taratibu ama vile siku iliweza kwenda, mambo yakawa tofauti kinyume cha ilivyotazamiwa. Lakini mambo ambayo iliweza kujiri mchana wa leo, tuliona mida ya saa 8 ambapo tuliweza kuamka tukaambiwa kwamba tunafaa kwenda kwa hoteli fulani kule, manake viongozi ama wagombeaji walikuwa wameitisha mkutano wa dharura. Mkutano wenyewe ulikuwa umeongozwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, miongoni mwa wabunge na baadhi ya wagombeaji hasa katika maeneo haya. Na tulipofika pale, wakaanza kutoa tuhuma kwamba kuna wizi mkubwa wa kura ambao umepangiwa na baadhi ya wagombeaji, wakaweza kutoa labda ilani kwa wale ambao walikuwa wanataraji kuvuruga shughuli hiyo. Na baadaye tukaona mida ya asubuhi wakaweza kufanya mkutano huku wakiwangoja bodi ambayo inasimamia uchaguzi iliweza kubaini mbivu na mbichi. Lakini baadaye pia tukaona kwamba yule Zedekiah Bundotich Kiprop almaarufu Buzeki naye akafanya mkutano wake, na kweli joto la kisiasa likaendelea kupanda. Mji wa Eldoret ukasimamishwa kwa muda, manake tulimuona mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ambao walikuja kwa kinywa, walikuja meno juu na kuitaka afisi ya naibu wa rais William Ruto isiweze kuingilia kati hizi siasa za pande hizi. Na ni kwa sababu hiyo nitaweza kuzungumza na huyu bwana ambaye anaitwa John Chumba na ni mhusika mkuu hasa katika chama cha Jubilee. Hii leo siku ilikosa kwenda na mlivyokuwa mmepanga, kitu gani kiliweza kufanyika?
Asante sana. Leo kulitokea shida kadhaa. Tuliamka karibu about 5 a.m. in the morning, na hii siku ilikuwa disappointment for both the aspirants na electorate pia. Kulikuwa na shida moja, mbili, tatu. Shida ya kwanza ni shida ya ballot papers. Vile tulifika pale kwa polling station na iliripotiwa kwa polling station kadhaa kwa county tofauti kuwa kuna ballot papers ziko chache. Shida ni vile Jubilee ilisema kuwa kuna number of registered voters na kuna ile nambari ya voters wale wanachama wa Jubilee, na understanding ya aspirants na wananchi wanaelewa kuwa Jubilee voting ya leo utavote kama wewe ni registered voter.
Ndio.
Lakini inaonekana Jubilee kutokea statement ya Raphael Tuju leo ni wanaona lazima uwe registered member wa Jubilee.
Ndio.
Hapo ndio shida ilitokea. A good example is ukiona hapa Uasin Gishu, hapa Kapseret constituency, Kapseret iko na 67,000 registered voters.
No. Ndio.
Hao ni voters wa constituency mzima.
Ndio. Na Bwana Chumba, kumradhi tu, naambiwa kwamba wanafaa kuelekea katika kaunti ya Kericho ili waweze kurejea huku kwetu kwa maelezo zaidi. Basi Alimanzu, sina budi labda kumpisha Jeff Kirui aweze kuipeperusha na aliyekuwa waziri Franklin Bett ili tuweze kurejea baadaye katika kaunti hii.
Vyema kabisa, asante sana. Tutarudi kwenu kwenye muda usiokuwa mrefu, nadhani kutokamana na changamoto za hali ya anga katika kaunti ya Kericho. Mtazamaji, wacha moja kwa moja kwanza tukupeleke hadi Kericho kule ambako mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui yuko huko ili kutuarifu na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na kuahirishwa kwa zoezi hili la kura ya mchujo katika kaunti ya Kericho. Jeff, nadhani unanipata vyema?
Naam, asante sana Manzu. Niko katika kaunti ya Kericho ambapo najiunga sasa na mwaniaji wa kiti cha useneta ambaye ni Franklin Bett kuweza kutueleza maafikiano kwenye mkutano ambao waliweza kuandaa saa chache zilizopita wawaniaji wote wa tiketi ya chama cha Jubilee katika kaunti ya Kericho. Karibu sana mheshimiwa, asante kwa kujiunga nasi. Naam, labda tu tueleze ni maafikiano yapi mliweza kuwafikia kwenye mkutano uliofanyika saa chache zilizopita.
Kwanza tulikumbana na maajabu kupatiwa nusu kura na watu ni wengi sana. Tumekutana kama viongozi, tumezungumzia na tumekubaliana ya kwamba hii kura ya leo itupiliwe mbali, alafu tupangiwe siku ingine, na tumeweka kwa election board Jumatatu ijayo tarehe 24. Lakini tumekerwa, tumekasirika kwa sababu tulikuwa tayari kwa kazi.
Naam, kulikuwa na yale matakwa ambayo mlikuwa mnataka yawe kwenye makaratasi ya kupiga kura. Labda utueleze matarajio hayo kwamba labda iwe rangi na nyingine na pia nambari pia iweze kubadilishwa.
Ikisongeshwa Jumatatu, hatutaki kuona makaratasi yaliyokuwa hii leo. Tunataka makaratasi mapya, kala mpya na serial numbers mpya, ili tutofautishe ile ambayo imetukera, imetusumbua hii leo. Na tunakashifu ofisi ya Jubilee Nairobi kwa kutofikiria ya kwamba watu ni wengi na kutolinganisha na record ya register ya IEBC. Buret kwa mfano, tuko 84,000 wapigaji kura, lakini tulipatiwa makaratasi 29,000 peke yake. Sehemu za Belgut wako zaidi ya 60,000, lakini wamepatiwa 20 na kitu. Hiyo ni mchezo, na hiyo ni njia moja tunavyoona sisi ya kuharibu kura. Hiyo ndio njia moja ya kukataza watu kutopiga kura, vile inavyosema kwa Kiingereza, disenfranchising the public, and that is what we didn't like, and we want to tell, tunataka kumwambia Secretary General ya kwamba kusema ya kwamba upigaji wa kura ilikuwa inaendelea Kericho, hiyo ilikuwa uongo. Hakuna sehemu iliyopigwa kura isivyo kidogo kidogo Kipkelion West, na haiwezi kuwa na maana sehemu hiyo peke yake, kwa sababu kura ya pande ile lazima ihusishwe na kura ya Buret, kura ya Belgut, kura ya Kipkelion East. So tunasema ya kwamba hiyo ilikuwa mchezo mbaya, hiyo ilikuwa ya kukera, na tulikataa na tukasema ya kwamba hiyo kura iahirishwe mpaka siku hiyo, na lazima ifanyike kwa sababu ya deadline ya IEBC tarehe 26.
Naam, afisi ya Jubilee kule Nairobi imeweza kutangaza kwamba kura ambazo zile zitapigwa iwe ni Kipkelion West, Kipkelion East, basi watatangaza kuwa yeyote atakayeshinda kwenye zile kura ambazo zimepigwa basi ndiye atatangazwa kuwa mshindi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Sasa watatangazaje? Kama watachukua ile ya Kipkelion West kuwa haki ya watu ya Kipkelion, hatuna kelele, na watu ya Kipkelion wanakubali vile imefanyika, hatuna kelele, lakini lazima ionekane hivi disenfranchisement ya raia kwa kupiga kura ni nyuma ya katiba. Katiba inasema ya kwamba ni haki ya kila mtu kupiga kura, na isionekane ya kwamba nominations kila wakati ni watu wachache. Inabadilika, na hii watu waliamka mapema. Nina hakika wengine waliamka 5 am kuamka kupiga kura, lakini tulikosea hawa. So party headquarters lazima itume samaha kwa watu ambao walihusika jamhuri kote, kwa sababu hii ni kitu siasa ya nchi si lazima ichezewe na lazima itiwe maanani na kila mtu ambaye anauongoza upigaji ya kura.
Naam, tunaarifiwa kwamba Jubilee imeweza kutumia sajili ya mwaka 2013 wale wanachama, na kuna wale viongozi wanataka hadi sajili ya wale wanachama waliweza kusajiliwa mapema mwaka huu iweze pia kutumika kwenye uchaguzi huu. Sijui maoni yako ni yapi?
Kwangu sina hoja, sina wasiwasi. Wakitumia orodha ya 2013 na itumike Kenya mzima, mimi sina kelele, lakini ingekuwa bora zaidi ile ya saa hii itumiwe, kwa sababu wako watu wengi Wamerejista baada ya 2013, naye pia wangetaka kuhusishwa, wangetaka kuwa part and parcel of this election.
Naam, asante sana Manzu. Huyo amekuwa ni mwaniaji wa tikiti ya chama cha Jubilee akitaka kuwania nafasi ya useneta katika kaunti ya Kericho. Kumbuka kwamba amekuwa pia msimamizi wa masala katika ikulu wakati mmoja, na hivi sasa Manzu, hali ya anga kidogo inatutatiza na kurejesha kwako studioni.
Asante sana Jeff Kirui, tumekupata vema kabisa. Mtazamaji, mtatuia radhi kidogo hali ya anga ikiwa namna hiyo ndo nakuta picha kama ambazo zinataka kuganda, lakini hivi sasa wacha nimpishe mwanahabari mwenzangu kabla ya kwenda katika sehemu ya Uasin Gishu. Naarifiwa kwamba kuna taarifa kutoka Kericho vile vile kuhusiana na kura hiyo ya mchujo, ambapo mapema hii leo gavana wa kaunti hiyo, mtazamaji, aliweza kutoa kauli kwamba watasimamisha kura siku hii ya leo. Kama ulivyosikia, kura zilifanyika sehemu moja tu ambayo ni Kipkelion ya Magharibi. Hivyo basi gavana wa kaunti hiyo Profesa Paul Chepkwony akasema kwamba kuhairishwa huko kulitokana na changamoto ambazo zinazokikumba chama cha Jubilee hivi sasa. Hebu tuweze kupata kauli hiyo.
Leo wenye wanagombea viti tofauti tofauti katika jimbo la Kericho wamekutana kulingana na shida yenye tumepata leo kulingana na uchaguzi, na wakakubaliana yafuatayo: ya kwamba uchaguzi usongeshwe. Pili, wamekubaliana ya kwamba uchaguzi urudiwe Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 4 2017. Namba tatu, vitu vya kupigia kura ziwe zingine, kalo tofauti na serial numbers tofauti. Namba 4, ya kwamba wanahitaji 100% ballot papers, na wanasema ya kwamba wanatarajia msamaha kutoka chama. Mwisho, wana Kericho wameombwa kutulia na kuhakikisha ya kwamba kuna amani, kusikuwe na furugu. Asante sana.
Na mtazamaji, hiyo ndio kauli ambayo ilitolewa baada ya viongozi hao wawaniaji kutoka katika maeneo mbalimbali kaunti ya Kericho walivyokutana na baadaye kutoa kauli kwamba kura hiyo wamelazimika kuisimamisha na huenda ikafanyika tarehe Jumatatu ijayo, ndio wakati ambapo watakuwa labda wana vifaa vya kutosha. Baadhi ya mambo ambayo ama sababu kuu ambayo imepelekea kusimamishwa ni upungufu wa vifaa. Kwa mfano pale ilitajwa kwamba ni eneo lina watu 84,000 sehemu moja, lakini unakuta karatasi za upigaji kura ni 29,000. Moja kwa moja pia tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu. Viongozi wake kule pia leo walikaa chini na kusema kwamba watasimamisha shughuli hiyo baada ya kuanza kwa changamoto mapema hii leo asubuhi. Na hivi sasa ninaye mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ili aendelee na mahojiano alikuwa ametuanzia hapo awali.
Barabara Alimanzu, na kwa kweli nitaendelea na huyu John Chumba ambaye nimekuambia kwamba ni mhusika mkuu hasa katika chama cha Jubilee. Tulikuwa tunazungumzia jinsi shughuli ya leo iliweza kuvurugwa na wanasiasa wakaweza kutishia kwamba watasitisha labda huu mchakato usiendelee hadi kila mambo yawekwe sawa.
Yes, asante sana. Nilikuwa naeleza shida ilitokea leo ni understanding ya voters, wananchi, and understanding ya aspirants. Vile wananchi wanaelewa kama mko na registered voters, wananchi wanaona hao ndio wana vote, but Jubilee Party wameamua kuwa wale wana vote kwa primaries ni registered members wa Jubilee. For example, hapa Kapseret constituency tuko na registered voters 67,000, okay? Kwa hao kuna wa obviously Jubilee na ODM na wengine wao, na a percentage ya hiyo ni registered members ya Jubilee. According to Bwana Tuju, amesema traditionally about 40% wa Jubilee membership hupiga kura. Na Bwana Tuju amesema amesupply 50% of registered Jubilee members. So kwa hivyo amesema ballot paper zote zimefika hapa. Lakini ukweli wa mambo imetokea shida kidogo. Nitakupatia example fulani hapa Uasin Gishu. Hapa Kapseret constituency, specifically hapa Langas. Ukiona Langas primary iko na registered voters 11,000.
Papo saizi wako na ballot papers ya watu 1,000. Je, hao watu wote wengine wataenda wapi? Ukiona pia hapa Wareng, mali tallying center itakuwa mali tulikuwa huko leo kutoka asubuhi na mapema. Hiyo center, polling station ya Wareng iko na registered voters 3,000. Ballot paper zile ziko ni 300. Unaona shida inatokea hapo sasa.
Ndio. Labda tukiachana na hayo, kuna haya madai kwamba naibu wa rais William Ruto wamesema mara nyingi ni afisi yake, lakini nikaona kwamba wanajaribu kumlenga ama kumhusisha na siasa za maeneo haya, na leo tuliona ubabe, labda gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na Alfred Keter na Oscar Sudi wakijaribu kudhihirisha kwamba wanauweza mji na mji ukasitishwa shughuli kwa muda wa karibu saa 3 hivi.
Kwanza ningesema vitu kama hizo ni hakuna ukweli kwa accusations ama allegations kama hizo. Ningependa kusema Jubilee Party ni party ya national unity. Jubilee Party haina preferred candidates kwa Kenya mzima. Shida ilitokea haiko isolated na Uasin Gishu County. Hii shida imetokea iko Trans Nzoia County, iko Elgeyo Marakwet, iko Baringo, iko Kericho, iko hata huko Kisii County. Tukiongea hivi sasa, regional election coordinator wa Kisii, Narok na Kericho wamepostpone election hizo. Obviously, Raphael Tuju amesema the only person akona authority kupostpone election ni the National Election Board ya Jubilee. Lakini ukweli ni leo hakuna kura imepigwa kwa kaunti mzima. So hizi ni wanasiasa wanatutupilia mpira pale, wanasema different accusations. Ukweli wa mambo, hii mambo haihusu naibu wa rais, haihusu rais wa Jamhuri wa Kenya. Jubilee Party ni Jubilee, ni party ya ukweli. Hatuna preferred candidates kama ODM. Unaona ODM ili issue direct nominations kwa county fulani.
Ndio.
Jubilee tumesema candidates wote, let the best candidate win. Tuna support wote. Sasa kama kuna gavana, kama kuna mbunge, kama kuna aspirant ama incumbent wa MCA, MP ama governor, hizo ni mafikira zao. Na kama ingekuwa kweli hizo shida ungeona basi mbona tuko na hiyo shida Narok? Mbona tuko na shida Baringo?
Ndio.
Mbona tuko na shida Kisii na kwingine kote?
Labda nikielekea kumaliza, ambalo hili ni swali la mwisho. Je, unaona nafasi ya naibu wa rais William Ruto hasa katika kuishika bonde la ufa ni finyu? Hivi majuzi tumemwona pia Isaac Ruto ameweza kwenda, na leo tunaona gavana wa Uasin Gishu anasema kweli yuko Jubilee, lakini watamenyana ndani. Je, nafasi ya William Ruto iko wapi?
Okay. Kwanza sio about William Ruto. It's about the citizens of the Republic of Kenya. It's about transformation. It's about vision. Hiyo vision na transformation, whether ukiangalia national security, ukiangalia international relations, ukiangalia electrification, ukiangalia mabarabara, ukiangalia healthcare, ukiangalia education, ukiangalia title deeds, ukiangalia trade, ukiangalia ile unity, ile Jubilee ilirun kutoka 2013. So hii mambo si ya William Ruto ama Uhuru Kenyatta, but ukweli usemwe, naibu wa rais ana command unity wa Rift Valley. Ni the only voice, the only kingpin wa Rift Valley.
Lakini mambo katika siku hizi za majuzi si mazuri.
Ni kweli hivyo, lakini at the end of the day is, unaona, mimi ni mzaliwa wa Rift Valley. Ninapenda kaunti yangu na nimependa Rift Valley as a region, na nimependa watu wetu wote wakutane for the sake of national development. Obviously, kuna leadership. Ukiwa a leader, lazima uprepare other leaders to come on board. Hizi ma differences, political differences between governors na vitu kama hizo ziko normal kwa party, but at the end of the day, nani ako na vision, nani ako na ana unite 20, 47 counties in the Republic of Kenya? And saizi vile tuko ni Uhuru Kenyatta na William Ruto, naibu wake. And obviously wananchi wote tunajua William Ruto kufika 2022 atataka ile kiti kubwa, kwa sababu si kwa sababu yoyote, kwa sababu ako na vision, ako na proven development record na ako na ile patriotism ya kuprotect nchi yetu na ile ina protect watoto wetu wanazaliwa na kuona kuangalia mbele.
Labda mwisho kabisa, mnafanya nini kuhakikisha kwamba hakutazuka ghasia? Manake kwa mambo yalivyokuwa kienda leo, Si pazuri.
Ukweli isemwe, shida ilitokea kutoka Jubilee Party headquarters na hiyo ni ill preparation, lack of preparation, na imeleta confusion, na pia kulikuwa vile nimesema misunderstanding about registered members, registered voters. Ile Jubilee Party lazima wakutane waseme tufanye nini. Ile kitu naweza kuhakikisha wananchi ni Jubilee Party ni party ina believe ya demokrasia, ina believe on the future, ina believe kupatia citizens the voice. So I have confidence in my government. I have confidence in my party. And I believe the right things are in place kuhakikisha kuwa hizi ni internal issues tutazitatua.
Ndio.
Na obviously ninashukuru wananchi kwa kuraise sauti yao, hiyo ni mzuri, na election board imesikia, na hizo shida zitatatuliwa kwa njia ya amani, kwa njia ya umoja na kuangalia mbele, alafu nchi yetu ibaki vizuri, na Jubilee ina believe in peaceful elections, free and fair nominations. Na tunaamini itaenda hivyo.
Shukran sana, ndio maoni yake John Chumba akiweza kudadavua mawili matatu akisema kwamba Jubilee labda inazingatia amani, lakini kwa kweli zile nyufa ambazo tumekuwa tukiziona basi labda ni muda tu ambao utaweza kubashiri endapo kwa kweli mambo yatakwenda sawa, lakini letu sisi ni kuweza kwamba kuwahimiza labda wananchi, wakati labda tunaweza kuangazia haya mambo ya siasa, kweli amani inafaa tuipe kipaumbele, kwani ndio mambo ambayo kwa kweli tutakuwa tukiangazia kwa ukaribu.
Asante sana Elvis Kosgei, unatujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu pale. Mtazamaji, pia taarifa tunazozifuatilia hivi sasa kuambatana na kura hiyo ya mchujo ni kwamba katika kaunti 11, kaunti 11 zimesimamisha shughuli hii ya mchujo. Hii ni kulingana na taarifa kutoka katika makao makuu ya Jubilee. Kaunti 11 sasa zimesimamisha kura hii ya mchujo. Kaunti hizo ni kama vile Narok, Kajiado, Kericho, Bomet, Uasin Gishu ambako tulikuwa huko Trans Nzoia, Baringo, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Embu na vile vile katika kaunti ya Nandi. Yote hayo ni kutokana na changamoto ambazo zilionekana na mapema, mojawapo ikiwa ni mapungufu katika vifaa vile vya upigaji kura. Tuelekee katika kaunti ya Murang'a, mtazamaji, ambako vituo vingi vya kupigia kura katika kaunti ya Murang'a vimepokea vifaa vya kupigia kura mwendo wa saa 6 mchana wa leo na kuzua taharuki ya muda shughuli hiyo itakapokamilika nyakati za jioni. Hebu sasa tujiunge na mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo ambaye yuko katika kituo kimoja kiitwacho Timorori, eneo bunge la Kandara kule katika kaunti ya Murang'a, ili atuarifu na mengi zaidi. Hadi hivi sasa hawajapata majina yao, kuna baadhi ambao hawajapata majina kwenye sajili ya chama cha Jubilee. Sijui wameweza kupata majina yao, Lofty?
Naam, asante sana mwenzangu Manzo. Haswa hili ni eneo bunge la Maragua, kama ulivyotaja kwamba ni kituo cha kupiga kura cha Kimororo ambacho hali kadhalika hali ni sawia na yale maeneo ama kaunti zile 11 ambapo hali imesimamishwa, ijapo hapo upigaji kura unaendelea haujasimamishwa, lakini kama wasemavyo hakuna shari iliyo na heri, manake shari ni shari tu. Kama uonavyo nyuma yangu, huu ni upinde wa binadamu ambao hawa ni wapiga kura, hawa ni wafuasi wa baadhi ya wagombeaji ambao walifaa kupigwa kura leo, lakini wengi hapo wamejitokeza kutoka mida ya saa 1 asubuhi ya leo hadi sasa bado hawajapiga kura. Wengine wanakosa majina yao katika sajili hii ya kituo hiki cha kupiga kura ya chama cha Jubilee, na vile vile wengine ni kwa ajili ya kwamba shughuli hapa inaripotiwa kuendeshwa katika mwendo wa konokono, inaripotiwa kuendeshwa katika mwendo wa kobe. Kinachoendelea hakijulikani haswa, lakini kuna hofu manake sasa ikiwa inaelekea mida ya saa 11 bado wengi ni kama wanavyowaona. Niko na wawili hapa watatu ambao wametafuta majina yao katika ile sajili bado hawajapata. Labda nizungumze nao tu. Mzee mwenzangu hapa, mimi ni kijana lakini mzee mwenzangu. Hujambo baba?
Sijambo sana.
Na pengine utuambie jina na utuambie imekuwaje, umefika saa ngapi na hadi sasa mbona haujapata kupiga kura katika kituo hiki?
Jina yangu ni Bernard Waero Mungai, mkaaji wa hapa Kimorori. Na sasa nimekuja hapa asubuhi ya saa 3 ndio nilifika hapa, na nipo tangu mpaka wakati huu ndio nimeingia kule kwenda kuchekiwa katika register, jina langu hakuna na hakuna kabisa. Sasa nikauliza ikiwa imechekiwa kwa IEBC, hii majina imetokeaje? Na nimeanza kupiga kura kuanzia 1970.
Wakati zilikuwa zinapigwa nikiwa kijana. Sasa imekuwaje sasa siwezi kupewa haki yangu siku ya leo ya kufanya nomination?
Na walikuambia labda sababu nini ya kukosa jina lako katika sajili ile?
Wanasema hiyo register ililetwa ikiwa namna hiyo, wao hawezi kujua. Wao ni kupewa waliletewa.
Naam.
Sasa kama jina hakuna, hawana jibu, wanaweza kunijibu.
Naam.
Waniambie sababu ya jina langu kutokuwepo. Sasa hiyo ndio nikajaribu kwenda katika leni zote tatu, nikajaribu kuangalia upande wa jina la mwisho M, nikaambiwa hakuna. Nikaambiwa nenda kaangalia katikati W, hakuna. Upande wa B nikaambiwa hiyo haingii katika makompyuta.
Naam.
Sasa nikacheki majina ikakosekana kabisa.
Naam, asante sana Manzu. Ni fedheha kutoka kwa baadhi ama kufadhaishwa kwa baadhi ya wapiga kura wazalendo. Kunaye mwingine vile vile pia ambaye jina lake halipo kamwe katika idadi ama katika orodha zote katika kituo hiki cha kupiga kura. Jina lako waitwa nani?
Naitwa John Makau.
Na Peter Makau, hebu tuelezee umeingia saa ngapi hapa na ni kwa nini hadi sasa pia wewe bado hujaweza kupiga kura?
Nimeingia hapa saa 1, hata saa hii bado sijapata kushika kura. Nikiingia huko ndani nikasemekana jina yangu haiko. Nikaenda raundi ya pili nikasemekana tena hayuko. Sasa nifanye nini?
Na kwa hivyo wamekwambia uko katika labda kituo chengine ama sababu ilikuwa ni nini haswa ya kutoweza kupiga kura?
Tangu mwanzo nilianza kupiga kura hii kituo, hata wakati wa leo sijabadilisha ni kura ama kitambulisho, bado niko chonjo tu na ile ya mbele.
Naam. Naam. Asante sana. Mwanzo nafikiri hao ni baadhi tu ya wapigaji kura 1,100 ambao wanaripotiwa kwamba wanafaa kupiga kura katika kituo hiki. Wapo mpiga picha wangu Lang'ata ataweza kunifuata. Kuna kelele kidogo katika baadhi ya mlango wa kituo hiki cha kupiga kura, labda tuangalie. Lakini kama unavyo nyuma yangu ni mlolongo ama mstari mrefu sana huu wa binadamu ambao wako hapa kujaribu kuona iwapo watapata nafasi ya kupiga kura. Kunayo malalamishi kidogo hapa, labda tupate mami, labda tuzungumze nawe, kwa nini ni kama kuna malalamishi? Je, umeweza kupiga kura ama shida iko wapi?
Juu wanapitishia watu huko upande, hawataki sisi tunapanga laini tuingie, kwa sababu wanapitishia watu huko, na tulikuja hapa asubuhi kutoka huko mpaka huku tunasikia vibaya, hata sisi tunaipandi.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan.
Susan, umefika hapo wakati gani? Manake uko na mori kweli na hasira.
Hapa saa 4 mpaka saa hii saa 11 sijaingia.
Umeulizia ukaambiwa tatizo ni nini, ni kwa nini kutoka saa 4 hadi sasa kura hamjapiga?
Watu ni wengi.
Watu ni wengi.
Ni wengi.
Na Mamanzu, watu wamejitokeza kwa wingi kama alivyosema Susan, watu wamejitokeza kwa wingi, lakini nafikiri jambo muhimu zaidi kutaja hapa ni kwamba tofauti na ilivyokuwa kwamba kinyang'anyiro hiki kilikuwa ni cha watu wanne haswa katika ugavana, kwa sasa hivi kinyang'anyiro hichi kimesazwa labda kwa watu watatu tuseme, mmoja akiwa ni Raymond Matiba ambaye ni mtoto wake mwanasiasa mkongwe Matiba. Kumbuka Daktari Moses Mwangi amejitoa mwenyewe katika kinyang'anyiro kile na kuweza kukiacha mikononi mwa aliye sasa gavana Mwangi wa Iria pamoja na Jamlek Kamau ambaye pia anataka kumtoa katika kiti kile. Na hapo awali tulikuwa na mahojiano na gavana Mwangi wa Iria kutokana na kitu ambacho kinaonekana ni kana kwamba Daktari Moses alikuwa ametabiri kwamba hali kama hii ingeshuhudiwa, maanake alisema kwamba alipata fununu kwamba huenda wagombeaji wenzake wale ambao wako mstari wa mbele wakaweza kumchezea shere, na ni kama hali inashuhudiwa kweli kwamba wengi hawajapiga kura na haijulikani, maanake tuelekea 11 watapiga saa ngapi? Manake kulingana na Joseph Muhoho ambaye tumezungumza naye awali, ndiye afisa mkuu wa kujumuisha kura hapa katika Murang'a, alituambia kwamba wataenda kumalizia uhesabuji wa kura katika mwendo wa saa 10 ama kufunga vituo vyote, lakini sasa haieleweki itakuwa namna gani, manake hadi sasa bado watu hawajapiga kura. Daktari Wa Iria alisema kwamba hakuhusika wala kivyovyote hajui kwamba kuna mbinu ya kuweza kuhujumu shughuli hizi zote za kupiga kura ama za kuweza kufanya labda hali ya kupiga kura isiwe sawa. Kabla ya kuregesha kwako Manzu, wacha nipate pia maoni ya wengine ambao katika foleni hapo, watuambie ni kwa nini mambo hayaendi kama yalivyo. Hujambo baba.
Jambo sana.
Jina lako?
David Irungu.
David Irungu. Hali ikoje? Naona kuna foleni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Je, una matumaini kwamba labda mida saa ngapi utakuwa umeweza kupiga kura?
Niko na matumaini kabisa.
Na umekuwa hapa kutoka saa ngapi na ni kwa nini umeulizia hadi sasa bado hujaweza kupiga kura?
Kutoka saa 6.
Na bado saa hii sijapiga kura. Lakini laini ndio inaenda polepole.
Line ndio enda polepole. Lakini uko na matumaini?
Niko na matumaini kabisa.
Aha. Manzu, kama unavyo, wacha nikupe taswira zaidi kwa kuona huu ni upinde ambao wote hawa ni wapiga kura. Piga picha wangu anaweza kuonyesha umekwenda umepinda mpaka umerudi kule nyuma. Na cha kutaja zaidi ni kwamba siasa za hapa si rahisi kama wengi wanavyotaja, kwa sababu ni kama mtarimbo ambao kuna ncha mbili. Upande mmoja inaonekana kuwa rahisi, upande mwingine siasa inaonekana kuwa ngumu, kwa sababu kumbuka, kulingana na sensa ya mwaka 2009 ilionyesha kwamba idadi kubwa ya wakazi hapa ni wa jamii moja, na hivyo basi wote ambao wanagombea viti hawana budi kutumia mbinu zote kuweza kuwarai wapiga kura, manake pia vile vile wanaogombania viti hivi ni wa kutoka jamii ile ile moja. Kwa hivyo ni siasa zingine ngumu sana ambazo inafaa mgombeaji yoyote aweze kuwa imara ili kuweza kuwarai hao wote waweze kumpigia kura. Kama ulivyosikia kwamba hawa ni wazalendo wanaojitokeza na wengi wanasema wana matumaini hata kama kituo kitafungwa saa ngapi, wataweza kupiga kura na kuweza kuwachagua wale ambao wameweza kuona kwamba wataweza kuongoza. Katika kiti chingine cha useneta, labda kabla regeshe kwako Manzu, kumbuka Kembi Gitura ambaye ndiye seneta sasa na yule Kang'ata ama Irungu Kang'ata ambaye anataka kumtoa ndio walio mstari wa mbele hadi sasa katika kung'ang'ania kulingana hata na matokeo ya kura za maoni mbalimbali. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo utatarajia kuona yatakwenda namna gani. Pengine mwisho kabisa tuzungumze na binti, tutafute mwangaza pale ambao tutakapozungumza naye utaweza kuona moja kwa moja Manzu, manake ndo hali ilivyo hapa. Kuna mami hapa. Hujambo mama?
Sijambo.
Nimeona watu wazalendo kabisa ambao wamekuja hapa wanasema kutoka saa 1 hadi sasa hawajapiga kura, hawaondoki. Wewe umefika saa ngapi na ni kipi kinakupa msukumo wa kudumu hapa hadi wakati wa kupiga kura?
Nimefika karibu masaa 2 imepita na lazima nichague ninayemtaka akuwe kiongozi wa hapa. So lazima nivumilie na nigojee mpaka dakika ya mwisho.
Naam.
Yes.
Asante sana. Bila shaka katika kumalizia tu Manzu, na nafikiri nitaregesha kwako usukani wakati mpiga picha wangu atakuwa atanitia katika kamera yake na unione katika kiwambo, basi moja kwa moja niweze kukuregeshea. Nimekufahamisha kwamba hapa kuna foleni nne, moja, mbili, tatu, nne. Kwa hesabu yangu tu ya haraka haraka ya macho takriban wapigaji kura 1170 hapa, naweza kuhesabu hapa ni zaidi ya 600 labda bado wako hapa hawajapiga kura, kwa hivyo nusu hawajapiga kura. Tunatarajia mambo yatakwenda shwari, alafu utakuwa tunakupasha Manzu pamoja na watazamaji katika muda wote huo hadi kuhesabu kwa kura kituo hiki na katika kaunti nzima ya Murang'a. Asante sana Manzu.
Sana Lofty Matambo. Mtazamaji, labda kukufahamisha, tuna taarifa kwenye muda uliokuwa usiokuwa mrefu, yani Rafael Tuju ambaye ndo msimamizi wa shughuli hii nzima ametoka kuzungumza na wanahabari na ametangaza kwamba kaunti 11 kura ile ya mchujo imesimamishwa katika maeneo hayo. Ametangaza kaunti 11 kwamba kura hiyo ya mchujo imeahirishwa hivi sasa, na kaunti zenyewe ni Narok, Kajiado, Kericho, kaunti ya Bomet, Uasin Gishu, kaunti ya Trans Nzoia, Nakuru, Embu, kaunti ya Nandi na vilevile kaunti mbili zilizosalia ni kaunti ya Elgeyo Marakwet.